Kwa majina naitwa ndugu Eugene Naftali Ingwe, natokea Benki ya Maendeleo ya TIB na ni mwakilishi wa kanda ya Dar es Salaam. Kwa sasa tunajihusisha na mikopo ya viwanda, mikopo ya ujenzi, mikopo ya huduma za afya na mikopo ya kilimo. Na tuko pia kwenye sekta ya madini, tuko kwenye sekta ya ujenzi, tuko kwenye sekta ya viwanda. Mikakati tulionayo ili kuhakikisha tunapunguza mikopo chechefu ni pamoja na kufanya upembuzi yakinifu kwa wale wateja ambao wanakuja kwetu na kuchakata mikopo yao ili kuweza kuona ili kufuata vigezo ambavyo vinakubalika katika kibenki. Hiyo ndio namna pekee tunaweza kupunguza mikopo chechefu. Swala la riba, tuna madirisha mawili. Tuna madirisha ya kilimo ambayo ni dirisha la serikali, ambalo dirisha hili riba yake iko chini sana, ni 5% kwa mwaka. Na hii mikopo yenye riba nafuu inatolewa kwa kilimo cha mashambani, inatolewa kwa viwanda vya uchakataji wa mazao, kwa uvuvi na pia vile vile na ufugaji.
Labda mkakati wenu sasa kuhakikisha hii riba iliyokuwepo sasa watu wanailalamikia kwamba inapungua, mna mkakati gani kuhakikisha sasa hizi riba ambazo watu sasa watu wengi sasa wafanyabiashara dogo wanalalamika riba, yaani kila utakwenda wanalalamika tu riba. Mkakati wenu katika kuhakikisha inapungua uko vipi?
Mkakati inategemea na upatikanaji wa mtaji pia vile vile na soko lenyewe. Kwa hiyo pale benki inapoweza kupata mtaji wenye riba nafuu, basi itaweza kuendana na utoaji wa riba nafuu. Lakini upatikanaji pia wa mtaji unategemea. Kuna mitaji inayotoka nje, kuna mitaji inayotoka humu ndani, kuna mitaji inayotoka serikalini. Kwa hiyo benki inajiandaa kutafuta mitaji serikalini, kutafuta mtaji kwenye soko la kawaida na pia vile vile hata nje. Sasa pindi tunapopata ile mikopo yenye riba nafuu, basi ndio tunaweza pia kuwapa wateja wetu riba nafuu. Lakini kwa sasa dirisha la kilimo ndio lenye mkopo wenye riba nafuu kuliko mikopo mingine yoyote. Lakini hii mikopo ya uwekezaji inategemeana na soko, inakuwaje soko la fedha.
Tumezoea kuona kwamba mabenki huwa wanakopesha watu ambao tayari wana uwezo. Labda nyinyi mna namna yote ambayo mnaweza mkafanya. Kuna mtu ambaye hana uwezo, lakini mnaweza labda kwamba kuna mbinu fulani mnaweza mkafanya ili naye aweze kukopesheka. Anakuwa labda na maarifa, anaweza akafanya kitu, ni anaweza kuwa mjasiriamali, lakini hana chochote, ndo anataka kuanza. Labda mnafanyaga kitu chochote kuhakikisha naye anakopesheka kwa uwezo fulani ili aanzishe ile biashara kama ana uwezo au ana hiyo plani ya kwamba anaweza akafanya kitu kikaonekana.
Katika biashara ya ukopeshaji kuna vigezo na masharti, na tunapomkopesha mtu lazima awe amekizi hivyo vigezo.
Ngoja nimalize sasa. Maana mimi basi mimi namaliza. Mimi
Na
Okay.
katika vigezo vya uwekezaji lazima mtu awekeze na yeye ili wewe uweze kumpa mkopo. Kwa hiyo kama hatimizi vigezo vya mkopo, sio rahisi kuendana na utaratibu. Kwa hiyo kukopesha ni lazima mkopaji afate vigezo na masharti vilivyowekwa. Kwa mfano, kama wewe unakopesha milioni 100 na mtu hana uwezo wa kuzungusha milioni 100, tayari anakuwa hayuko nje ya, yuko nje ya vigezo. Kwa hiyo sisi katika kukopesha tunaangalia vigezo na masharti.
Lakini moja ya kigezo lazima awe na kitu ambacho hiyo collateral.
Ya kitu ambacho collateral lazima pia na yeye awe amewekeza kidogo.
Sasa TIB imetenga kiasi gani kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wa SIDO mwaka huu kwa ajili ya mikopo?
ingia sasa.
Hatuna tengo maalum, ila benki inakopesha kwa nyakati zote. Nilivyowasikiliza nyinyi wote mnakopesheka. Tumeelewana? Lakini sasa kwenye mkopo kuna vigezo na masharti. Cha kwanza unakuwa na idea. Ukishakuwa na idea una document. Alafu unaipeleka kwenye mtaalamu pale, atakwambia unaipeleka kwenye financial parameters, financial modeling. Ikienda huko kwenye financial modeling ndio unasema sasa inalipa. Alafu kitu kingine, wote mna technology, wote mna products. Sisi tunauza products. Kwa hiyo mbali na kuiamini SIDO, pia kuna vigezo, na nimesema anayekuja kukopa ni kampuni, sio SIDO. SIDO inajenga capacity, inafanya nini? Capacity building, eh? Inajenga uwezo wa wawekezaji wa viwanda ndani. Kwa hiyo kukopesheka mtakopesheka.
Kwa sababu kwanza mna technology, alafu tayari mmeshawekeza, alafu pia tayari mna products na wengine mna masoko mpaka Ulaya. Lakini sasa kuna kigezo kingine kwamba lazima utuletee numbers kwamba nikikukopesha milioni 100 utauza shilingi ngapi, au cost ya production yako itakuwa shilingi ngapi na utauza shilingi ngapi, yaani vitu vyote unafanya hivyo kwamba nikichukua milioni 100 nikiongezea kwenye kiwanda, nikitengeneza products, mwisho wa siku nikilipa mkopo na matumizi yangu yote naweza kubakiwa na faida. Kwa hiyo hivyo vitu vyote lazima tuvichakate. Kwa swala la kwanza nalijibu kwa namna hiyo. Wote mnakopesheka, lakini kuna vigezo na masharti. Swala la pili anasema kwa nini tulete mawazo yetu kule benki? Ili niweze kujua wewe biashara yako ikoje, lazima uniandikie uilete. Siwezi tu nikaassume kwamba kwa sababu uko chini ya SIDO basi tutatoa mkopo automatically. Itakuwa ngumu sana, kwa sababu kila nimesikia biashara nyingi. Kwa mfano financial modeling ya kulima maparachichi au mchanganuo wa pesa wa kulima maparachichi wa ule ni tofauti. Wa yule mama anaye export mlonge tofauti. Nimesikia kuna mama mwingine ana export mikonge. Yeye ananunua tu kwa wakulima. Kwa hiyo kila wazo la biashara hapa linahitaji uchakataji, kwa sababu pia kuna riski. Na mama amesema pale watu wengi wanafeli. Kwanza kuna swala la utafiti. Je, hizo product unazouza zinauzika? Soko lake liko wapi? Usimamizi wako uko vipi? Maana biashara nyingi zinafeli. Kwanza utafiti hujafanya wa kutosha. Kwa mfano unakwenda Mwenge pale unafungua bucha la nyama. Unalipa frame shilingi milioni 1 kwa mwezi. Je, hizo nyama ukiuza zitakuletea hiyo kodi? Kwa hiyo vitu vyote hivi lazima tuvielewe kama wataalamu, kwamba tukichukua ili wazo lako, tukiweka na namba zetu na bei zako unazouzia, je, hii biashara inalipa? Umeona? Kwa hiyo hatuwezi tu kusema kwamba kwa sababu tumeletwa na SIDO tuwape mikopo tu. Hapa ni kila kampuni itakuja kwa vigezo na masharti, na lazima utuandikie wazo lako kwenye business plan ili mtaalamu pale au wataalamu sisi tuweze kulichanganua. Sasa mwisho wa siku tukiangalia hizo namba tuseme hii inalipa. Sasa tukishasema hii inalipa ndio tunakupa mkopo. Unapokuja kwetu lazima uje na technology. Kwa mfano kuna mtu ameniambia alikuwa anaweka irrigation infrastructure. Nani? Irrigation infrastructure. Unatumia drip, unatumia pipe. Yaani wewe unakuja na technology. Hilo ni swali la kwanza kwamba kwa hiyo tunakopesha wale watu ambao tayari they are going to be investors of this country. Na tumesema kwa mikopo ya kilimo tunaanzia milioni 50 kwa private sector na kiwango cha juu ni milioni 2. Kwa hiyo sasa wewe utajigeji hapa una fit kwenye milioni 50 au milioni 150. Alafu swali la pili, kwa nini tunahitaji bank statement?
Samahani, swali namba 1 nimeuliza kuhusu kampuni.
Okay. Yeah.
Kuna sole proprietorship, lakini kuna uwezo wa biashara hata zaidi ya milioni 500, lakini sole proprietor.
Sawa. Ni sawa biashara imesajiliwa, lakini sole proprietor hatukopeshi. Lazima uwe na limited company. Utatakiwa ku-upgrade from sole proprietors to limited company. Then una qualify. Hata partnership sometimes tunatakiwa ku-upgrade iwe limited company. Sasa nilizungumza mwanzoni kwamba benki yetu ni tofauti. Unaweza ukaja na wazo tukakaa chini tukafinance startup project. Unaweza kutoka hapa tayari una biashara hapa na SIDO, ukaenda kusema unaanzisha shamba la kuku, ukaja pale ukaleta wazo, tukakaa wote hapa. Hatuhitaji bank statement, na tunataka kuangalia uwezo wako wa uwekezaji, masoko yako, teknolojia unayotumia. Na andiko sisi linatusaidia sana kwa sababu mle kuna numbers zinazotupa. Na andiko, ninaposema andiko sio lazima wewe ukakae uandike. Kwa mfano kila kampuni hapa inatakiwa kutoa taarifa za fedha. It doesn't mean kwamba wewe utakaa pale uandike taarifa za fedha kama mkurugenzi. Kuna ma auditing firms, ndio? Sasa business ile business plan is a technical document. Kwa mfano unaposema nataka kiwanda cha kukamua mafuta ya maparachichi, lazima utuonyeshe parachichi linaiva kwa level gani, litakamuliwaje, mafuta yatatoka kiasi gani. Kwa hiyo ni technical document. Na naposema kwamba ulete business plan, huendi ukakaa wewe mwenyewe Ukaandika, ile ni technical document. Mwisho wa siku lazima upeleke kuambia huu mradi unalipa, na kama ni hivyo huwezi ukaiandika. Hata mimi mwenyewe siwezi kuandika business plan, lazima umweke, lakini naweza kuichanganua, nikiangalia nitajua. Kwa hiyo kwenye bank statement sisi hatuamini sana, ila kuna kitu kinaitwa due diligence. Mtu anaweza, kwa mfano, kuna kitu kinaitwa money laundering. Umechukua tu pesa, umewekeza, umechukua madawa huko, umeuza, umeleta. Kwa hiyo hiyo due diligence lazima tukufanyie. It's either bank statement za kwako mwenyewe, na lazima tutatafuta pia. Sisi tuna kitu kinaitwa due diligence. Ukileta bank statement ya uongo tutaijua tu, kwa sababu sisi mabenki tuna network. Kuna kitu kinaitwa ukisha kuja kwetu tunakusainia benki, tunasainiana mkataba wa kutafuta taarifa zako, kwamba tunaweza tukauliza taarifa zako sehemu yoyote. BRELA, kama umeleta hati lazima tuitafute kule, ardhi ni ya kwako kweli. Kuna kitu kinaitwa search. Kama umeleta NIDA ID lazima tu, kama umeleta bank statement. Kuna kitu kinaitwa due diligence. Mbali na kuleta andiko lako, sisi wenyewe lazima tujiridhishe kwamba wewe you are genuine businessman, you are genuine investor. Alafu swali la tatu na la mwisho kwenye uwekezaji, hata zile asset ambazo umezicreate kama shamba, ile ni sehemu ya hiyo 40% tunayosema. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa tangible assets au cash tunaiconsider. Kwa hiyo ile ardhi ulionunua inakuwa ni sehemu ya mtaji uliowekeza, au kama kuna nyumba umejenga inakuwa ni sehemu ya mtaji. Kwa mfano labda umejenga godown la kuweka mashine au umejenga banda la kuku, tukakuwekea labda cages na zile infrastructure za kulishia kuku, zile zinakuwa ni sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo bank statement sometimes tunaweza tuzihitaji, inategemea kama wewe ni existing businessman au investor au unakuja na wazo, una shamba, una ardhi, unasema nataka nijenge labda boma la ng'ombe wa maziwa. Umeona eh? Tunaanza tunapiga hesabu, ehe, ng'ombe mmoja anatoa maziwa shilingi ngapi? Maziwa lita ngapi kwa siku? Sokoni maziwa yanauzwaje? Storage utafanyaje? Distribution utafanyaje? Kwa hiyo hivyo vitu vyote na ili upate good business plan lazima utafute consultant, kwa sababu lazima mawazo yako yasomane na namba, kwamba we kama unawaza kufanya biashara fulani au uwekezaji fulani, lazima uweze kujua bei ya soko, uweze kujua bidhaa zako utauza shilingi ngapi. Kwa hiyo ili na tunaunganisha pia na huo mtaji uliosema kwamba hizo namba zote tunaziunganisha, uwekezaji wako na mkopo. Na ukienda tofauti na hapo, kwa mfano tunasema 40% ni uwekezaji wako, 60% ni mkopo. Ukiweka 80% huo mkopo haulipiki. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo tunakwenda tunaviangalia. Na tuna nani kabisa, ni Mama Masai aliuliza kama tuna wataalamu. Yaani wako kabisa wanakufanyia namba, wanakuambia profit mwaka wa kwanza negative, mwaka wa pili negative. Alafu kuna sehemu unafanya analysis, unasema biashara yako inaweza kukupa return baada ya miaka 3. Yaani hivyo vitu vyote lazima uvifanye. Na ndio maana tunahitaji document. Kwamba product ya kilimo tumeanza muda mrefu sana. Toka mwaka 2012 na 10 nafikiri. Ngoja niendelee. Na nakumbuka mimi ni mtu wa kwanza kukopesha combine harvester kwa mabonde ya Mbarali na wapi, Mbarali na wapi kule Mbarali na Rujewa huko. Sasa product ya kilimo imeanza toka 2010 na tuna namna mbalimbali ya kujitangaza. Sisi huwa tunahudhuria, Bwana James anajua pale, tunahudhuria kwenye makongamano yote ya Nane Nane, lazima uwakute TIB. Hata Sabasaba tunakuwepo na tunakuwa na, kwa mfano toka mwaka jana tumeanzisha tunaita ile zone nini, stakeholders meeting. Tumeanzisha stakeholders meeting, tunawatumia wateja wetu na wateja wengine. Kwa mfano kama nyinyi sasa, tukifanya stakeholders meeting, kwa sababu tumeshawajua, tutawaita mkakutane na wawekezaji wengine, umeona eh? Kwa hiyo tunajitangaza sana, sema tu labda sijui umepitiwa wapi. Tunajitangaza sana kwenye TV, kwenye makongamano ya Nane Nane, kwenye makongamano ya Sabasaba, mpaka Kizimkazi. Na umeenda Kizimkazi eh? Kwa hiyo tunajitangaza sana. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi uelewe hiyo riba ya 5% iko pale na tuna finance kwenye kilimo. Sasa swali lako la pili kwamba kama una mkopo kwenye benki ya nyingine, Atu refinance ule mkopo, na ule tunaukopesha kwa framework ya agriculture, ni ya wizara ile. Wanasema huu mkopo sio wa kurefinance other loans from other banks. Lakini kama una mkopo benki nyingine, unaweza ukaja ukaomba huo huo na tukatumia dhamana moja, tunasema pari passu basis. Unakuwa na mkopo huku, unachukua huku, tukilinganisha ile dhamana ikiwa sawa, tunakupa mkopo. Lakini hatuwezi kwenda kununua mkopo benki nyingine kwa kutumia hela za Kilikiba. Pili, sisi tuna approach mbili. Kama nilivyosema, uandike andiko, sio kwamba utatoka hapa ukakae uandike andiko ulilete benki. Lazima tufanye engagement. Engagement ya kwanza tutakaa, nitakupitisha kwenye vigezo na masharti. Alafu engagement ya pili itakuja kwenye biashara yako. Yaani mpaka ni kuengage mimi, andika business plan, ulileta BTIB. Tayari nimeshajiridhisha kwenye kila engo. Kwa mfano sasa hivi nina wateja ambao ninao pale benki. Kuna wengine walikuja wenyewe pale wakasema, bwana, mimi nataka kwenda kufanya kitu fulani fulani, nikampa masharti, lakini kabla ya hapo lazima niende nikaone anafanya nini. Tumeelewana? Approach ya pili, tunatafuta wateja sisi kama tulivyokuja hapa. Sasa huu ni mwanzo wa kufahamiana. Tumeelewana? Sasa mahitaji ya kuja kwenye business hiyo ni next level. Alafu pia vile vile sisi ni benki ya maendeleo, hatuna akaunti, sisi hatuoperate akaunti. Sisi tunatoa mikopo tu. Operational accounts unazifungua benki nyingine. Kwa mfano wadau wetu wengi ni wa benki ni Posta, NMB, yaani unaweza kufungua akaunti sehemu yoyote, sisi tukakuwekea pesa zako. Unaona? Kwa hiyo sisi hatuhitaji wewe kufungua akaunti kwetu. Tukitoka hapa tunaweza tukaanza engagement, tukaenda kwenye biashara yako, tukaiangalia, ukasema bwana, mimi nataka kuboresha hapa, pale, pale. Nikarudi nikasema, nikiwaangalia tunasema hapa panakopesheka. Kwa hiyo siwezi tu kukwambia bwana kaandike andiko ulilete, a. Tutakuwa tunapotezea muda. Kwa hiyo lazima nikutembelee, tunaanza relationship. Umeona? Tunaanza relationship. Nakuja kwako, ukitaka kuja ofisini unakuja, na tutatia mafuta gari tunakuja kukutembelea. Nafikiri nimejibu engineer.
Yes, naomba niseme kidogo.
Kuna wanasema kampuni na mtu ni vitu viwili tofauti legally. Yaani wewe ni director na kampuni ni entity ambayo iko perpetual, yaani kampuni inaishi. Watu wanaweza wakaingia wakanunua shareholder share wakaondoka. Lakini wewe kama individual ni natural person. Kwa hiyo hili uipe kampuni mtaji wa kuweza kukopa, lazima utransfer ile title iende kwa jina la kampuni. Hapo ndio tunahesabu kwamba kampuni na mtaji. Lakini ikiwa vile tunakuita third party, sio kwamba haiwezi kutumika kama security, itatumika kama zamani. Lakini when it comes sasa unataka kusema huu ni mtaji wa labda Alizeti Company Limited, lazima iwe na asset zake, ndio inapokuja. Lakini tunalichukua kama kingine. Amesema alikuwa ana implement mradi katikati, mvua ikaja. Sisi ndio maana tunasema umuhimu wa mchanganuo. Tunataka utuletee implementation plan ya mradi wako au crop seasoning, kwamba unapopanda mpunga ni kipindi gani unaukuza na ni kipindi gani unavuna. Alafu kwa sababu hii ni investment, sisi tunaenda kuweka hela, kuna agricultural insurance. Tumeelewana? For crop in the farm, for crop in the warehouse na kwenye movement ya trade zako tunaangalia risk imekaa wapi. Na ndio maana unapoandika ule mchanganuo lazima ututajie risk ya business yako. Kama unalima mpunga unajua kabisa kuna mafuriko. Kama unalima mpunga unategemea jua la Mungu, ujue kuna ukame. Umeona? Kama unatumia trekta ujue siku moja linaweza likaungua. Kwa hiyo sisi tunakuambia tupe project implementation plan yako, ni lini unapanda, ni lini unapalilia, ni lini unavuna. Sasa na sisi tutakupa pesa kufuatana na seasonality yako. Kwa mfano mtu analima mpunga, anaanza kulima mpunga mwezi wa 10, wewe unakuja kumpa hela Januari, haimsaidii. Kwa hiyo sisi kabla ya yote lazima utuletee mchanganuo ule unaoonyesha project implementation plan au crop cycle yako. Na pia lazima uwe na insurance kwenye business. Tumeelewana? Mwenzangu wa insurance atatuelezea. Nani?
Waelezee importance, huyu anasaidia kwenye insurance. Kwa hiyo business sisi tunapokopesha lazima tuhakikishe riski zote tumezi-identify. Kuna market risk, kuna credit risk, kuna financial risk, kuna management risk. Eh? Kuna wengine wakisimamia biashara wanaua faster. Atusaidia kwenye insurance. Hebu tuwaelezee kidogo kwa nini tunasema ukiwekeza lazima uweke insurance.
Ni muhimu kwa maana kwamba tuseme hata umeweka nyumba kama ndio security. Ile nyumba ikitokea ikapata zahma yoyote, maana yake ni kwamba shughuli imeshaharibika, pesa ndio ishapotea na wewe umerudi kwenye umaskini. Kwa hiyo taratibu za mkopo zinataka angalau ile mali iwe na bima. Sasa kulingana na aina ya mradi pia huwa tunahakikisha bima husika inafanya kazi. Lakini pia nitaka niongelee jambo moja, nilikuwa nasubiri niseme mwishoni. Kuna mmoja ameongelea changamoto ya security. Kwa cases kadhaa kadhaa tumekuwa na arrangement ya security kwa kutumia bima. Lakini sio tu kwamba unajua mtu kuguarantee kwenye mkopo wa kutumia bima, maana yake ni kwamba ikitokea mkopo ule ukafa, maana yake ni kwamba yeye ndio atatakiwa alipe ile deni. Kwa hiyo atastudy, kampuni ya bima itastudy mradi wako kuona kama kuna viability, alafu inaweza ikasema inakuguarantee kwa kiwango fulani ukalipia. Unaona, lakini lazima ikustudy vya kutosha. Kwa hiyo bima kwa namna moja nyingine inatumika kusupport kazi kubwa inayofanywa na benki yetu kulingana na aina ya mradi.
Nafikiri nimejibu swali la mzee pale. Na kwa hiyo kwenye investment zetu lazima tuangalie zile risk areas, alafu tunazifanyia insurance, kwa sababu sisi tunaweka hela na wewe unaweka asset yako ambayo uliyo create. Jambo lingine alitaka kujua strength yetu kwa wakulima wadogo wadogo, si ndio? TIB. Sisi tunadili na kampuni. Mzee Msosa pale anaweza akawa mzalishaji wa mbegu, lakini pia akawa na outgrowers. Sasa kupitia mzee Msosa tunaweza tukampa yeye mbolea akaenda akadili na wakulima wake, lakini hatuwezi kukopesha mkulima mmoja mmoja. Kwa mfano hata vyama vya ushirika SACCOS
Mnayo hiyo modality sasa hivi?
modality, kwa mfano tuna mikopo kwa SACCOS ambazo mkopo wa chini ni milioni 50, mkopo wa juu bilioni 1. Yaani SACCO inakuja inachukua mkopo kwa ajili ya wakulima wake wadogo wadogo kwenda kuwakopesha. Tunazo SACCOS kwenye. Alafu pia tunazo commercial bank pia zinachukua huu mkopo wa kilimo. Lakini ukienda kuchukua mkopo wetu wa kilimo unachukua kwa 8%. Tunawapa tu margin ndogo. Inakuwa ni 8%. Kwa hiyo wao watakukopesha kwa 8%, sisi tutawapa kwa 4%, tunawapa kwa 4% wao. Sasa hivi tunafanya kazi na Azania Bank, tunafanya kazi na Mufindi Community Bank. Sasa hivi nimeona DCB, na tunafanya kazi na benki moja inaitwa Uchumi Commercial Bank iko Moshi. Lakini pia tulikuwa tunafanya na community banks kama Mbinga ilikufa, Njombe, Tandahimba nayo imeunganishwa na benki ya wameunganishwa na benki ya Kilimanjaro ile wanatengeneza nani. Kwa hiyo kupitia hizi taasisi wakulima wadogo wadogo wanaenda kukopa kwenye SACCOS, hata microfinance. Lingine ukasema unaweza ukawa na stock collateral. Sasa sisi zamani tulikuwa tunafanya hivi. Tulikuwa tunafanya, ilikuwa inaitwa structured finance, eh? Sasa baada ya kuwa development bank hatuna hiyo facility. Tulishaachana nayo. Kwa hiyo hiyo hatufanyi structured finance au inaitwa nini? Stakabadhi ghalani, eh? Hatuifanyi, tulishaachana nayo kwa sababu sisi ni development bank. Mtu anakuja na package yake, nataka kulima alizeti, nataka kuwa na